Yo wadau na wadaku, so Oga Obinna anazidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii and of course pia anazidi kuzua reactions kuhusiana na baby ama mtoto ambaye aliweza kumuintroduce. Of course imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia katika social media pia blogs kadhaa imeweza kupost na wengi pia wanasema kwamba Oga Obinna sasa ako na baby mama si wengi ama pia ako na watoto wengi, kitu ambacho ukiingia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi pia wamekuwa wakimuingilia sana Oga Obinna, hadi pia kuna video ambayo aliweza kuipost kwenye Instagram account yake kuweza kulalamika kwamba watu wanaingilia maisha yake, and of course yeye mwenyewe anasema kwamba ako na watoto wengi ambao anashughulikia ikiwemo wake na wengine ambao pia anawasupport kuwalipia rent na pia kuwalipia school fees. So watu wengi wanamuingilia sana kwenye mtandao wakisema kwamba Oga Obinna amezidi ama ako na watoto wengi. So ukitaka kujua mbona Oga Obinna anatrend kwenye mitandao ya kijamii na ni mara kwa kwanza huenda kupatana na channel yako, tunakukumbusha tuweze kusubscribe alafu ukae na mimi nikupeleke into details mbona Oga Obinna ana trend kwenye mitandao ya kijamii. So Oga Obinna ni nani? Oga Obinna ni comedian alafu pia ni content creator, tena ni msanii ambaye watu wengi wanamfahamu sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na show ya kwake ya Obinna TV shows ambayo ni show kubwa sana hapa Kenya. Ukija kwenye trending ama kwenye shows kubwa, Oga Obinna ama Obinna TV show ni show kubwa sana and of course watu wengi wanamfahamu kwa hilo. So Oga Obinna pia kwenye mitandao ya kijamii tumekuwa tukishuhudia kabisa akiweza kupost watoto wa kwake na familia, pia baby mamas wa kwake ambao ni wanawake ambao pia kwenye mtandao ukiangalia alikuwa anawapost na watu wengi pia wanawafahamu. So Oga Obinna ameshtua watu kwenye mitandao ya kijamii after kuweza kuintroduce mtoto mwingine ama kusema kwamba ako na mtoto mwingine wa watano. So hii kitu imezua reactions kwenye mitandao ya kijamii na ukiangalia watu wengi wanamcharge sana Oga Obinna wakisema kwamba Oga Obinna kwa sasa ako na watoto wengi ama anaonekana ama anatisha sana kwa sababu watu wengi wanamfahamu kwamba Oga Obinna ni baba ama msanii mwenye watoto wengi ama baby mamas wengi tukija hapa 254. So ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na ile issue ama ile video ambayo Oga Obinna aliweza kuipost kwenye Instagram account ya kwake na kuweza kuintroduce mtoto mwingine. So kwenye mtandao watu wanasema kwamba Oga Obinna kwa sasa namba kamili ya watoto wa Oga Obinna inawachanganya watu ama haiwezi kujulikana kwa sababu hii ni kitu ambayo pia imewapata mafans ama watu ghafla na pia imeshangaza watu wengi sana kwenye mtandao, kwani watu wengi wako wana expect kwamba Oga the Top ako na mtoto mwingine ama yuko na baby mama mwingine nje. So watu sasa kwenye mtandao ya kijamii wameshindwa kabisa kumuamini ama kuamini familia ama kujua kabisa namba kamili ya watoto ama familia ya Oga Obinna kwa sababu watu wengi ukiingia kwenye mtandao ama kwenye comments pia wanamcomment kwamba kwa sasa pia hawezi fahamu kabisa namba kamili ya baby mamas ama watoto wa Oga Obinna. And of course pia kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia Oga Obinna amekuwa akilalamika sana au wanawake kwenye inbox ya kwake wamekuwa wakimrequest sana, wengine pia wakitaka aweze kuzaa na watoto, kitu ambacho pia ukiangalia kimekuwa kikienda viral sana. Na ukiangalia kwenye Instagram account ya kwake Oga Obinna mwenyewe amekuwa akipost na screenshots zinazoonyesha wanawake ambao wanamsumbua sana kwenye inbox ama kwenye Instagram account ya kwake wakisema kwamba wanataka pia wakuwe mmojawapo wa baby mamas wa kwake, kwa sababu Oga Obinna unavyofahamu pia ni mtu ambaye anajiweza kihela and of course ni msanii ama celebrities ambao wako sawa sana kimafanikio ama ambao wamesimama vizuri sana. Na Oga Obinna pia ukiangalia katika maisha ya kwake anaishi maisha mazuri and of course wanawake wengi pia wanatamani aweze kukaa naye ama waweze kuenjoy maisha pamoja na Oga Obinna. Alafu pia ukiangalia kwenye trending ama kwenye shows, Oga Obinna pia bado ameshikilia position ambayo ni nzuri sana ama kimaisha pia Oga Obinna anakaa vizuri, na unavyoangalia kwenye mtandao ya kijamii anavyopost maisha kwake akikaa na watoto wake inawafurahisha watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni mzazi ama baba ambaye anawalinda na anafanya majukumu ya kwake kamili sana kwenye mtandao na anaonyesha familia kwake ama watoto kwake upendo mkubwa sana. Ukiangalia kwenye Instagram na kwenye YouTube pia familia ya Oga Obinna ime Zidi kufanya vizuri. Ukiangalia kwenye channel ya kwao pia ya The Obinnas, wamekuwa wakifanya vizuri sana na Oga Obinna pia amekuwa akiwa support kwa ukubwa sana na amekuwa akionyesha pia upendo mkubwa sana kwenye familia kwake ama kuweza kuwatunza ama kuwalea watoto kwake. So watu wengi pia wanamcongratulate kwa sababu anajua kabisa majukumu ya kwake and of course anajua kabisa kuwalea watoto kwake. So watu waje kumwingilia kwenye mtandao na kusema kwamba amezidi, kwa sababu tunavyoona hakuna mtoto yeyote wa Oga Obinna ambaye analalamika ama amewahi lia kwamba hawezi apati majukumu ya kutosha, kwa sababu Oga Obinna amesimama nao kabisa ama anajitolea sana kuonyesha support na kusimama na familia ama watoto kwake kuweza kuwalea. So guys, nataka uniachie maoni yako kuhusiana na Oga the Drop ama kuhusiana na issues ya Oga Obinna kuweza kuongeza familia. Je, unaona kwamba huu ndo wa mwisho ama bado tutarajie mtoto mwingine ama baby mama mwingine ambaye Oga ataweza kumuintroduce? Kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao watu wengi kabisa sasa hivi hawamuamini Oga Obinna na wanasema kwamba bado wengi wanatarajia kwamba huenda pia hapo mbele akaweza kuintroduce mtoto mwingine ama akaweza kuintroduce baby mama mwingine, kwa sababu hii iliweza kuwapata mafans ghafla, and of course watu wengi wako wanatarajia kwamba huenda Oga Obinna yuko na mtoto mwingine nje ama kando na familia ambayo watu wengi wamekuwa wakiiona kwenye mtandao ya kijamii. Watu wengi hawakuamini kwamba Oga Obinna akaona mtoto mwingine. So guys, azidi kufuatilia channel ya kwetu, zidi kusubscribe ili upate uhondo ama trending stories kwenye mtandao ya kijamii. Alafu usisahau kuniachia maoni ya kwako na pia share link ya kwetu ili iweze kuwafikia watu ambao hawajaweza kupatana na video ya kwetu. And of course pia kila siku nawashukuru sana kwa support ambayo mnazidi kutuonyesha na support ambayo pia mnajitolea kutupa kama Trendy Reports. Inshallah tukutane kwenye next video.